Moyo, maneno haya yatakuwa ni maneno yenye matumaini makubwa sana. Ndugu zangu, mimi naitwa Ndonge Saidi Ndonge, natokea, ni mzaliwa wa kijiji kimoja kinaitwa Uponda au Mkengeni. Lakini nimefanya maisha yangu sana pale sehemu moja naita Bungu, nimesoma Msafiri, nimesoma tena elimu yangu nyingine pale Kinyanya. Kwa hiyo ni mkazi wa eneo hili. Ndugu zangu, kwa nini leo tupo hapa? Nianze kuambia tupo hapa kwa sababu wenzetu wenye vyama vingine, watu wa pwani wanaishia kuwa viongozi wa wilaya na mwisho mkoa. Kama tunahitaji kupokea viongozi wa kitaifa, watatoka katika kanda, sio watu wa pwani. Watu wa pwani tumekuwa watu wapokeaji, watu wa pwani tumekuwa watu wa kufanya kampeni, chama kishinde na watu waitwe mabwana wakubwa. Tena sasa hivi ni hali mbaya zaidi. Zamani afadhali hata wenyekiti wa kijiji tulikuwa tunapata, sasa hivi hata wenyekiti wa kijiji hatupati tena. Tumeishia wajumbe, na siku wajumbe wakilipwa na wao tunanyang'anywa. Ndugu zangu, watu wa pwani, mbona tupo kimya sana? Maanake wenzetu wa bara wamechangamka, sisi huko pwani bado. Sasa kutokana na mambo hayo tumeona sisi tuje kufanya hapa, tuzindue Kimanzichana kwa sababu ndio kwetu, na chama hichi viongozi wa kitaifa 90% ni watu wa kutoka kanda hii, kuanzia hapa pwani mpaka kusini. Leo tumekuja hapa kwanza kukukabidhini chama hichi. Ni chama chenu, chama cha Alliance for Africa Farmers Party, chama cha wakulima AAFP, na wale ambao wanabeza kuwa watu wa pwani hatujaenda shule, lakini chama chetu kinaitwa Kiingereza Alliance for Africa Farmers Party, kuonesha tu kuwa sisi darasa tunalo, lakini ukilitimba ndio umekuwa mkubwa kwenye nchi ya kutufanya sisi tuendelee kuwa vijakazi. Ndugu zangu, chama cha AAFP, kwa nini tumeamua kuweka mgombea urais, wa bunge na madiwani na mgombea makamu wa urais? Wengi wanaweza kujiuliza kuona kama kwa sababu gani, mbona inaonekana kila kitu vipo, kila kitu kipo. Wenzetu wanajinasibu hivyo, wanajinasibu kwamba kuna barabara, kuna bombadia, kuna nini. Sawa, si hatukatai, kuna vituo vya hospitali, lakini chama cha AFP tumekuja kutoa vikwazo. Ndugu zangu, katika maisha ya sasa hivi kunaonekana kuna fursa nyingi sana, lakini hizo fursa zina vikwazo vikubwa. Kuna vikwazo vikubwa, kuna vikwazo kwenye elimu, kuna vikwazo kwenye afya, lakini vipo vikwazo hata kiuchumi. Kila mtu ukitaka kujitahidi kupiga hatua, lakini kuna vikwazo. Wenyewe sasa hivi wanasema vigezo na masharti, lakini hilo ni neno tu la kinalio, lakini mwisho wa siku ukisikia unaambiwa ukutimiza vigezo, maana yake mtu anakuwekea kikwazo. Ndugu zangu, kwa sababu nimepewa dakika ndogo, nataka niongelee tu katika mambo sehemu niguse, ili nyinyi wote mwe mashahidi. Nitaanza kwenye elimu. Ndugu zangu, kwenye elimu kuna elimu bure, lakini hiyo elimu bure ina vikwazo. Afadhali hata wakati ule elimu ya kulipia. Tunaanzia kwenye kumwandikisha mtoto tu peke yake, unaambiwa lazima upate cheti cha kuzaliwa na akitoki hospitali. Hicho ni kikwazo. Hicho ni kikwazo kwa sababu leo mimi nipo Kimanzichana au Mkamba ndani, lakini cheti cha kuzaliwa kinapatikana Mkuranga halmashauri. Nauli peke yake ukienda na kurudi nanunua mbalata wiki mbili kule nyumbani.
Kikwazo kikubwa sana hicho. Hivi tujiulize, huyu mwanangu mimi Ndonge unataka cheti cha kuzaliwa, uamini kama Mtanzania? Uamini kama huyu mtoto mdogo? Au kitu gani ambacho kinakufanya lazima unilazimishe mimi apate cheti cha kuzaliwa? Naamini maswali hayo huwezi kupata majibu, atakwambia kwa mujibu wa taratibu au vigezo na masharti. Lakini mtoto huyo huyo utahangaika hapo, atasoma mpaka darasa la 7 kwenda form 1, unaambiwa ukapime ukafanye check up kwa daktari, lazima fomu ikagongwe na dokta. Hapo vile vile kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu kumfanyia mtoto check up sio chini ya shilingi 40,000. Alafu unasema elimu hii ni bure wakati ina vikwazo kila eneo. Isitoshe, huyo mtoto umejitahidi kote huko, amekwenda amefaulu, anataka kwenda chuo kikuu, anaambiwa lazima atimize vigezo vya mkopo, yani lazima uwe na vigezo vya kukopeshwa ndio upate elimu. Tunajiuliza, elimu hii ni biashara? Kwa sababu biashara ndio kuna kuuza na kukopeshana. Sasa unanikopesha ili iweje? Unaniuzia elimu? Kwa sababu Mheshimiwa Mwinyi kasema kukopesha ni nusu ya kuuza. Kwa hiyo tunazuiana elimu. Halafu ukifika kule eti wanakupa tu karatasi, hilo karatasi linaitwa digrii, kazi utajua mwenyewe. Hivyo ni vikwazo vikubwa sana. Kama mtakuwa munampa kura zenu Mheshimiwa Seif Maalim Seif na Mheshimiwa Rai kuwa makamu wake, tumekusudia kuviondoa vikwazo. Tumekusudia kuondoa vikwazo ambavyo vinawagharimu wananchi wanyonge. Lakini leo tena tunakwenda katika masuala ya kulima. Hii wilaya wakati huo inaitwa, yote inaitwa Rufiji. Tulikuwa wazalishaji wakubwa sana wa miogo. Sasa hivi miogo eti inaliwa Tanga. Eti miogo ya Tanga ndio ije mpaka Rufiji, mpaka Kimanzichana ndio tufike tule. Lakini kwa sababu tu ametukatisha tamaa, alafu amechukua fursa ya mikono yetu. Lakini tena tunajiuliza tena kuwa nchi hii wenyewe wamejinasibu kabisa kuwa nchi hii ni ya wakulima na wafanyakazi. Wakulima na wafanyakazi wamewekewa vyama. Wakulima wana vyama vyao vya msingi na wafanyakazi wana chama chao cha wafanyakazi. Mshahara wa mfanyakazi haupitii kwenye chama chake. Kiinua mgongo cha mfanyakazi hakipiti kwenye chama chake. Pesa ya mkulima lazima ipitie kwenye ushirika. Hapa kuna nini? Kwa nini tunalazimishana kwenye hili? Sisi tunataka mazao yetu kama mnada wa ng'ombe. Bwana, unanunua korosho shilingi 2000 na kilo zangu 100, nipe hela yangu naweka kwenye kadi, naenda kuchukua mbenda na kula. Paka eti fungua akaunti, sijui ufanye nini, hela itakuja baada ya wiki 2, mara hela yenyewe hakuna, korosho zenu chukua, mbazi zenu sijui ufuta umefanyaje. Hivi vyote ni vikwazo. Hivi vyote ni vikwazo, lakini vikwazo hivi vipo katika peni yetu. Tarehe 28 mwezi wa 10, kama tutafanya maamuzi yaliyo sahihi kabisa kwa kumpigia kura mgombea wa AFP, chama cha wakulima, hivi vikwazo tunaviondoa kwa sababu tumeamua kuleta mabadiliko. Au mheshimiwa sana, nyinyi mshasikia miaka 5 kaugua mara ngapi? Mshasikia kalazwa? Wewe umeugua mara ngapi? Yeye anatumia damu na wewe unatumia damu. Kwa nini wewe kwa kule malazi yasiende? Mbona kukuugua ugua je, tunaugua sisi tu ndio tunapishana, tunakaa foleni, mbona sisi tu? Mara kichocho, mara siji UTI. UTI kwa sababu hatunywi maji tunashindana njaa, maji hayana chenga. Lakini ndugu zangu, kweli wanajenga vituo.
Vya afya, lakini mwisho wa siku hivyo vituo vimekuwa mateso kwetu kwa sababu masharti yamekuwa magumu sana. Siyasemi hapa, lakini imefika kipindi mpaka maandiko yanayosema mtu akiwa hivi bwana dhambi zake zimefutiwa, lakini sasa hivi unadaiwa. Watu wanalalamika sasa hivi unauza hadi shamba. Yaani mtu bora afie kwa mganga wa kienyeji, atakuwa kala jogoo hawezi kukurudishia. Lakini kule unaambiwa kabisa bwana kapata huduma, mkataba wa mgonjwa na daktari unanambia umefika hapa, unaniandikia dawa ili mgonjwa wangu afanye nini? Apone. Akifa na haki ya kukudai mimi, sio tena wewe unidai eti kalala siku 4 hapa, nimemlaza hapa si ili apone. Tunakusudia kuondoa hicho kikwazo. Hicho kikwazo kama mtatupa sisi hakitakuwepo. Ndugu zangu wa Kimasichana, ndugu zangu watu wa Pwani, mkoa pekee ambao ndio ngome ya watawala. Alafu bila shangaa sana, kwani tulimfukuza mkoloni kwa sababu gani hapa? Si kwa ajili ya kututawala, si ndio? Sasa mboni wenzetu wanasema tena wao watawala. Sasa tumekataa nini? Yaani tumeruka maji tunakanyaga tope, si ndio? Kwa sababu tuliowatoa wanatutawala, waliobaki wanatawala. Jamani, kuna kitu tumefanya hapa? Tunahitaji mabadiliko, sawa jamani? Nyi wandengereko wenzangu na Wazalamu, yani kama sio babu zangu atakuwa wajomba zangu, kama sio bibi zangu shangazi zangu, mi wa huku huku. Lakini tumezidi sana kuwa tambara deki, alafu tunalalamika. Njia hii hapa tuliposimama, naweza kusema ulikuwa ukitoka sio Mbagala, unaweza ukasema ukitoka Kariakoo, sheli ya kwanza ilikuwa hapa. Uongo? Sheli imeenda wapi? Alafu bado tuko vile vile. Hii sheli imeondoka kwa sababu hatujabadilika. Tungebadilika saizi hizi sheli zingekuwa 4 hapa. Sasa mimi niseme hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kutawaliwa, kwa sababu mtu akikutawala huwezi kuchagua. Akikutawala huwezi kufanya nini? Mtu akikuongoza unaweza ukamwambia huko nako niongoza sipo, akakuuliza unataka nikuongoze vipi? Si ndio manake? Ukitawaliwa huwezi kukataa, utaletewa kofia na shati chini utembee hivi hivi, alafu ukitembea hivi hivi wanakukamata, wanaenda kukupima akili. Sababu kuna mtu mmoja kuna mziki mmoja anasema kamati ya chini, kamati ya chini, jamaa anakamata hivyo. Hapo akauliza, wewe mbona mziki wenyewe unakamata? Akauliza, wewe unasema tukamate chini, sasa mimi nikamate wapi? Umeniletea kofia na fulana, huku hujaniletea, sasa sitembei hivi hivi. Wewe umeona hii inatosha? Ndugu zangu wa Kimasichana, mimi ni walai sana, kama jina la mgombea mwenza wetu anaitwa Rashid Rai, Rashid Rigania Rai, na mimi nitoe rai. Tarehe 28 mwezi wa 10, siku ya Jumatano, siku ya mapumziko, na sisi tukapumzike kulima, ili tukija kulima baadaye tuhakikishe chama cha wakulima ndio kimeshika madaraka. Kukipa kula chama cha wakulima, maana yake sasa ndo tumechukua nchi yetu. Nchi hii ni ya wakulima na wafanyakazi. Wafanyakazi ofisini wametawala zaidi ya miaka 60. Sasa bado zamu ya nani?